Niaje SD? Sasa SD, naona pametokea tatizo hapa, wamefunga goli, wanasema ni hors-jeu, ila walifika wanapigana. Wewe hichi kitu unakishikaje?
Kwa kweli mimi siungi mkono vurugu ya aina yoyote ile, vurugu ya aina yoyote mimi siungi mkono, lakini naweza nikalaumu security ambayo tulikuwa tumeweka hapa uwanjani haikuwa makini. Security kama ingelikuwa makini ni kwamba wangeziwia hizi vurugu ambazo zimetokea mpaka vijana wakawa wameingia uwanjani mpaka kuleta vurugu na kupigana, isingeweza kutokea. Lakini pia maamuzi ambayo refa huyu mshika kibendera ambaye ameichukua ndio amesababisha hii vurugu. Mimi naweza nikalaumu sana, nikamlaumu sana mshika kibendera, lakini kwa kuwa yeye ndio mwamuzi, kawaida kimichezo lazima tungechukua nafasi ile, tungemwachia nafasi yake akaendelea kuhukumu, yaani hukumu yake ile ambayo alikuwa ameshaichukua tungeipa nafasi ikafanya kazi, kama lawama zingelikuja baadaye. Yaani lawama inarudi tena pale pale katika wale ambao tulikuwa tumeweka kwa ajili ya kuzuia vurugu, hawakuweza kufanya kazi yao ipasavyo.
Sasa kwa nini walingoja mpaka fujo itokee tena, mtu ametoka upande wa kule ndo amekuja kufanya fujo huku? Kivipi? Sasa tena ni mtu wenu, wanasema kama kila siku yeye ndo anafanya hilo tatizo litokee.
Hapana, yule sio mtu wetu, sio mtu wetu, na sio kwamba kila wakati yeye ndo analeta vurugu. Ni kwamba kuna sehemu, kuna kipindi fulani vurugu zilianzishwa na watu wengine. Kama vurugu ameanzisha yeye ni kwa sababu ya yule mshika kibendera, lakini lawama zinarudi kwa wale ambao walikuwa wanatakiwa waziwie watu kuingia uwanjani, hawakufanya kazi yao ipasavyo.
Sasa hii machi jinsi unaona hapa itaendelea kweli au ndo itabidi irudiliwe?
Ingeweza kuendelea, lakini ni kwa sababu uwanja ambao tuko nao hauna taa, hauna mataa ambayo yanaweza kaonyesha watu wakacheza usiku.
Ndo.
Hakuna gisi mechi hii iendelee kwa muda ambao umeshafikia na giza hili linasogea, tutalazimika kuahirisha mechi, tutaicheza wakati mwingine.
Na sasa unawaambia nini hata timu ingine ikitokea kitu kama hichi watajishikaje kama timu yenu ya Kotoko?
Mimi nategemea itakapotokea kitu chochote kile kama hiki, sio timu ya Kotoko ndo ambayo inatakiwa kuonywa peke yake, inatakiwa kuonywa kwanza wasimamizi wa mechi ambao ndo marefari na ma linesmen waonywe, wasirudi kuleta vurugu, wasisababishi vurugu kama hizi ambazo wamesababisha sasa hivi.
Na. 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 Kweli.
Pia tutalazimika kuweka usalama wa kutosha kuzuia wingi wa watu ambao wanaweza wakatokea ikawa sababu ya wao kuanzisha tena vurugu kama ya leo. Ndio kitu ambacho tunatakiwa tutayarishe vizuri muda mwingine.
Sasa kutokea hapa toka ule wakati yaani mmekuwa mmekania machi mpaka hivi itokee hivi, au kwa sababu nilizani leo kila mtu alikuwa hataki ashinde.
Hapana, hapana.
Naam.
Sisi hatuchezi mechi kwa ajili ya ushindi.
Naam.
Hapana, isipokuwa tunatayarisha mechi kama vile hii kwa ajili ya ujumbe fulani ambao uweze kuwafikia watu wote ulimwengu mzima, na ujumbe wenyewe unaendana haswa na dhamira ya kimichezo.
Naam.
Nafikiri kila mtu anafahamu kwamba uwanjani huwa wanaingia wachezaji 22, lakini wale wachezaji 22 wanakutanishwa na kakitu kamoja ambako ndio mpira yule.
Naam.
Ina maana mpira ule unaweza ukaleta muungano kati ya wale watu wote ambao wako uwanjani, kuanzia wachezaji mpaka wale ambao wamekuja kuangalia mpira wenyewe, wanakutanishwa na mpira ule. Ni kwamba lengo haswa la maandalizi ya mechi kama vile hizi ni muungano, umoja, mapenzi na ushirikiano kati ya wanabuyenzi, umoja, ushirikiano na mapenzi, sio kwa ajili ya kuleta vurugu kama vile hizi ambazo zimetokea.
Naam.
Lengo letu sio hilo, lengo letu ni umoja, mapenzi na ushirikiano.
Hivi wanaonyesha jamii gani ya Buyenzi kwa hichi kitu cha kimetokea, kwa sababu pako vizazi vipya viko vinapanda, itakuwaje?
Ni kwamba inabidi tu tatizo lile ambalo limetokea lisirudi kutokea wakati mwingine, kwa sababu sio picha nzuri, sio picha nzuri.
Naam.
Kwamba sisi lengo letu ni umoja, mapenzi na ushirikiano, alafu kuje kutokee vurugu kama vile hizi, sio jambo la kupendeza.